Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba wote tusimame tupunge mikono kwa ajili ya Bwana wa majeshi ambaye ametujalia neema siku ya leo tumeweza kuingia nyumbani mwake. Ni furaha yangu kubwa kuwaona wanawake tumeingia nyumbani mwa Bwana kwa siku nyingine. Tuketi. Hebu piga makofi mshangilie Mungu tena. Asante sana. Mungu awabariki sana. Na mimi ninamshangilia Bwana moyoni mwangu ninapowaona wanawake watumishi wa Kristo wako nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya ratiba za Mungu. Asante sana kwa kujitoa kwenu. Mungu awabariki. Kama alivyokwisha kusema makamu mkurugenzi kwamba siku ya leo tunayo semina elekezi kwa ajili ya maandalizi ya kongamano letu ambalo tunakwenda kuanza karibuni, na tarehe 2 tunatakiwa kuwa na kongamano. Kwa hiyo sasa tuna mambo ambayo tunatakiwa tujifunze, na wakati mwingine yawe msingi kwetu wakati tunafanya kazi yetu. Na inawezekana kila mwaka tunafanya, lakini kwetu mbele za Mungu huwa hakuna mazoea. Mbele za Mungu hakuna nini? Hakuna kuzoea. Inawezekana kukawa na jambo jipya leo, na hilo tunalisikiliza kwa sababu tuko mbele za Bwana, tunamsikiliza nani? Bwana. Sasa wewe Mungu akubariki sana, ambaye umejua kwamba hiki kitu sio kawaida tu, ila kwa sababu hakuna mazoea mbele za Mungu, kila siku tunastahili kuingia na kujifunza. Mungu awabariki sana sana. Kwa majina yangu inawezekana kabisa kuna mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza. Ninaitwa Rozana Mwasambungu, mama wa watoto watano na mume wangu mmoja. Ninawapenda sana na ndiye mkurugenzi wa WWK katika sehemu yetu ya Temeke. Mungu awabariki sana. Maneno ya Mungu ambayo tutakwenda kusimamia kwa siku ya leo, tutaangalia kwenye Injili ya Yohana sura ya 12 mstari ule wa 26. Pia tutaweza kuangalia katika ile Zaburi, kama una nani yako unaandika mahali, tutaangalia kidogo katika Zaburi ya 37 mstari wa 25, lakini na maandiko mengine yakijitokeza humo katikati kadiri tutakavyokuwa tunaendelea, lakini hilo ndio lilikuwa neno letu tutakwenda kusimamia. Kabla sijaanza, naomba nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru kwa sababu ya neema na rehema zako ambazo umetujalia tumeingia nyumbani mwako, kwa sababu si kwa uweza wetu wala akili zetu, lakini neema yako imetufikisha siku ya leo. Basi tunashuka na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio na nguvu, mkono ulio na uweza, mkono ulio na mamlaka, ili tukapate kujifunza chini ya uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Na kwa sababu si kwa vile tujuavyo tu, inawezekana Bwana una neno la ziada kwa ajili yangu, kwa ajili ya mama yule. Baba, kaseme nami, sema na kila mmoja mahali hapa. Asante Roho Mtakatifu. Kama tulivyokwisha kusema, tunakwenda kujifunza kwa habari ya utumishi, na mimi nimesema kumtumikia Bwana, kumtumikia Bwana. Labda nianze na sehemu ile inayosema nini maana ya kumtumikia? Nini maana ya kutumikia? Nini maana ya kutumikia? Ni kutekeleza jukumu au kazi. Kutumikia, kutumikia ni kutekeleza jukumu au kazi. Vipengele viwili au viungo viwili vikubwa, likiwa limebeba viungo viwili ambayo ni tendo, maana yake mtumishi kama mtendakazi.
Na nafikiri mtu anayemtumikia Bwana anatumika mbele za Bwana, lakini anatii. Anatii nini? Anatii anayemtumikia. Na kikawaida katika neno kutumikia, inawezekana tu ukawa unamtumikia mwanadamu, nayo ni sehemu unamtumikia mwanadamu. Sasa kwa sababu unamtumikia mwanadamu, inabidi utende, manake utumike, lakini umtii yule mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Utamtii yule mwanadamu, unamtumikia. Na Mungu vivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kabla sijaendelea sana, tufunue Biblia zetu sasa katika Injili ya Yohana sura ile ya 12 mstari wa 26. Mtu atakayekuwa amepata anisaidie kusoma.
Tusome katika jina la Bwana.
Amina.
Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 26, Biblia inasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Amina. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kusoma kwa haraka. Mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Pointi ya kwanza hiyo. Akasema, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Ya pili anasema tena, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Lakini kipengele kikuu pale, mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuamua kama unatumika kwa mtu, tuseme ninatumika kwa mtu, kwa hiyo mimi namtumikia yule mtu, nimekubali kumtumikia yule mtu. Unaweza kumtumikia lakini usimfuate. Unaweza kumtumikia lakini usimfuate. Maana hapo kutakuwa na nini? Kutakuwa na manunguniko ndani. Unamtumikia tu lakini humfuati. Nakumbuka tuliwahi kuwa wakoloni waliwahi kututawala. Waliwahi kututawala Tanzania, si ndio? Wakawa wanabeba, wanachukua watu kuwa watumishi, wawatumikie, watumwa. Lakini wale watu haikuwa kwa sababu wanawafuata, wanatakiwa watumike kwa lazima. Lakini wale watu walitumika kwa amani, walikuwa na manunguniko, si ndio? Na ndio maana tukadai uhuru, tunataka kuwa huru. Tuachane nao wakoloni. Wa Israeli kwa Wamisri walikuwa wakifanya zile kazi kubwa nzuri na ngumu, hawakuwa na sehemu katika vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani walikuwa na sehemu? Wao kwao sehemu yao ilikuwa ni mateso. Mateso ilikuwa maisha yao. Lakini katika uzuri wa kazi wanazofanya ni kwa ajili ya Wamisri. Lakini Bwana Yesu anasema, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwepo. Takuwa hapo. Bwana Yesu alipo ndipo mtumishi wake atakapokuwepo. Maanake hapo penye uzuri na wewe utakuwepo, una sehemu. Uzuri wa Mungu na sisi ndiyo sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu kwenda mbali zaidi kwamba wakati hatujaokolewa, hatujaokoka, tulikuwa tunatumikia. Tulikuwa tunatumikia. Utumishi wetu haukuanza hapa baada ya kuokoka. Tulikuwa tunatumikia wakati hatujaokoka. Tulikuwa tunatumikia. Tulimtumikia nani? Tulitumikia miungu. Tulitumikia miungu. Na kwa bidii kabisa tulitumikia miungu. Tulikuwa kama watumwa. Ule utumwa wa wana wa Israel ni mfano wa utumwa tuliokuwepo kabla ya kuokoka. Lakini Bwana akaona mateso yetu huko, akatuokoa, akatutoa.
Akatuleta katika neema yake. Lakini kutuleta huko sio maana kwamba tukae raha mstarehe, tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kumbe mimi baada ya kuokolewa ninatakiwa kumtumikia Mungu na kuonyesha tofauti na utumishi wangu niliyotumika hapo kabla ya nini? Ya kuokoka. Kuonyesha tofauti. Usije ukabeba hata sehemu kidogo ya utumishi wako wa kule ukaleta kwenye utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ujapochukua kidogo cha kule ukaleta ukasema hiki kitamfaa Bwana, Bwana hataki. Anataka tumtumikie yeye peke yake na kumtii yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tumtumikie yeye peke yake na kumtii yeye peke yake. Na Mungu ana kanuni zake. Tunaona Yesu ni pendo. Bwana Yesu, kitendo cha kutuokoa sisi ilikuwa kwa sababu ya upendo. Yesu ni pendo. Na kumbe sisi baada ya kumpokea yeye amekaa ndani yetu, pendo amekaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yule pendo kakaa ndani yetu. Hivi naweza kufanya mambo makubwa kiasi gani ambayo yanaweza kufanya kwamba mimi Bwana ameniokoa, si kwa sababu ya mwanamke, si kwa sababu ya umbo hili la mwanamke. Mungu ameniokoa mimi. Natakiwa niwe mtu wa namna gani? Huyu mtu ambaye ni mwanamke anamtumikia Mungu anatakiwa kuwa wa namna gani? Anakuwa na sifa za namna gani? Anakuwa wa sifa za namna gani? Namba moja, huyu mtu au mwanamke ambaye anamtumikia Mungu ana bidii ya kujifunza neno la Mungu. Ana bidii ya kujifunza neno la Mungu. Anataka amfahamu Mungu ili amtumikie. Kwa sababu tunatumika kwa utii, kwa kutii. Utatii nini usichokijua? Lazima kuwa na bidii kujifunza neno la Mungu na kumfahamu Mungu na kuzifahamu kanuni zake na sheria zake ili upate kumtumikia. Kwa hiyo bidii katika kujifunza neno la Mungu, huo ndio msingi kabisa. Na kujifunza maana unataka uwe. Ukishajifunza unakuwa hivyo, unageuzwa. Sasa maana yake nini? Kule tulikotoka tunageuzwa kwa kujifunza na kumjua Mungu kwa neno lake. Kwa hiyo bidii katika kujifunza neno la Mungu na kujifunza, nataka kubadilika. Na ndio maana hata watoto tunapowapeleka shule, tunapowapeleka wakajifunze, tunataka kuona badiliko la mtu yule aliyekuwa mwanzo na huyu atakayetokea baadaye. Tunataka kuona badiliko. Na ndivyo hivyo tunapoamua sasa kumtumikia Mungu, huyu mtumishi huyu mwanamke mtumishi ana bidii ya kujifunza neno la Mungu. Ana bidii. Na ndiyo maana tukijifunza huwa tunaandika, na ndiyo maana tunatakiwa kuwa na Biblia, na wakati mwingine unakuwa hata na vitabu zaidi vya kujifunza mambo ya Mungu, kutaka kumjua sana Mungu. La tatu ni muombaji. Ni muombaji. Ni muombaji. Ukishatambua kwamba mtu unatafuta kufanya mapenzi ya Mungu, unajua kabisa yanapatikana wapi, yanapatikanaje haya mapenzi ya Mungu. Huyu mtu ni muombaji, anamuomba Mungu, anamtafuta Mungu, ni mtu wa kujidhiri atafute. Bwana Yesu asifiwe. Ni muombaji, ni muombaji. Na mtu wa tabia ya mtu muombaji, mtu wa kumuomba Mungu, huwa hana maneno mengi, Tunapoomba, wakati tunapokwenda mbele za Mungu tukitafuta mapenzi ya Mungu, yatakuja yaliyo ya Mungu ndani yangu na yatanielekeza kutenda mapenzi yake, yatanielekeza namna ya kushinda, yatanielekeza namna ya kukaa na watu wengine, namna gani nikae. Bwana Yesu asifiwe. Yatanipa mipaka. Maombi yanakupa mpaka wako, yanakupa mpaka, yanakupa kutenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumwomba Mungu, kumtumaini Mungu. Nakwambia utajua hata ukikaa utauona uwepo ukizunguka kwamba hata huyu aliyenizunguka jinsi alivyo wa thamani. Na Mungu anakupa kitu kwa ajili ya jirani yako, atakupa kitu kwa ajili ya yule ambaye mnafanya naye kazi pamoja, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu sio mgongano, Mungu ni upendo. Atataka mapenzi yake yatimie, na nguvu ya Mungu inatembea mahali pa watu waliokaa pamoja na nia moja, na ile nia moja haiji tu, haiji tu. Watu hawa wanamuwazia Mungu vyema, wanatafuta kuyatenda mapenzi ya Mungu. Utaona wimbi la Roho Mtakatifu likitembea, huyu ameona kile kile, na huyu anawaza kile, na huyu analeta kinachosaidia kuendelea, kwa sababu tunataka kumtumikia Mungu. Tunayemtumikia tunajua ni nani? Ni Mungu. Ni Mungu. Mungu ni mkuu, Mungu ni mweza, Mungu hana mpaka, Mungu ni muumba. Mungu anabadilisha chochote wakati wowote. Mungu anamuinua aliye chini dakika moja, anamuinua juu, akinyenyekea anamuinua, anamshusha aliyejipandisha. Huyu ni Mungu. Ni Mungu anayetisha, ni Mungu anayetisha mno, ni Mungu wa ajabu. Ninawaambia ni Mungu kweli, ni Mungu tunatakiwa tumtumikie kwa unyenyekevu, ni Mungu tunatakiwa tuogope. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, huwatanguliza watu wengine. Huyu mtu huwatanguliza watu wengine, huwaona watu wengine, humuona mtu mwingine ni wa thamani, hata kama ni mdogo anamuona wa thamani. Tukiwa pamoja anakuwa wa thamani sana. Humwangalia huyu mtu mwingine akamwona wa thamani mno. Bwana Yesu asifiwe. Huwatanguliza watu wengine. Ni mtu anayeona thamani ya aliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Ni mtu anayeona thamani ya mtu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Hivyo humtukuza Mungu anapomuona mtu mwingine. Anapoangalia anamtukuza Mungu. Anapomuona anamtukuza Mungu. Anapomuona mtu mwingine anamtukuza Mungu. Namuona Mungu uzuri wake. Ninamtukuza Mungu kwa sababu namuona rafiki yangu, namuona aliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Ninamtukuza Mungu. Na hivi tunakaa pamoja, tulikuwa kabila tofauti, Mungu ametukusanya kwa namna ya ajabu sana. Nashangaa unamtukuza Mungu. Mungu ni wa ajabu. Ingekuwa huko kabla ya kuokoka, tutasema huyu kabila fulani, nitasema huyu ni kabila fulani, tena huyu ni mdogo sana mimi kwangu, tena huyu hata yani ni wa, anasema siku hizi wana lugha gani zile? Anasema ni wa daraja langu huyu, si wa daraja langu. Lakini tunapokuwa katika kumtumikia Mungu, tunamuona yule ninayemuona mbele yangu jinsi alivyo wa thamani, jinsi alivyo wa thamani, kwa sababu ya ile damu iliyomkomboa, kwa sababu ya kazi ya Yesu aliyoifanya pale msalabani, kwa sababu tangu hapo hakuna hata mmoja aliyekuwa wa thamani, hakuna hata mmoja ambaye alionekana na thamani mbele za Mungu.
Hakuna hata mmoja. Wote tulipotea, tukaangamia, tulikuwa tumekufa. Neema ya Mungu imetuokoa. Kwa jinsi hiyo hawezi kumdharau, lakini atamuona kuwa ni wa thamani na kiungo katika huduma. Atamuona ni wa thamani na kiungo katika huduma. Nitamuona rafiki yangu huyu ni wa thamani mno na ni kiungo katika huduma. Ni wa thamani na kiungo katika huduma. Ni wa thamani sana na kiungo katika huduma. Sana ni wa thamani. Hebu mwangalie jirani yako huyu. Ni wa thamani sana na kiungo katika huduma. Katika utumishi wetu huu, huyo jirani yako ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye, jambo lingine, ni mtu ambaye hatamani kazi ya Mungu. Ni mtu ambaye hutaka kazi ya Mungu isonge mbele. Huwa hapendi kuwa kikwazo, hapendi kuwa kikwazo. Anataka kazi ya Mungu isonge mbele. Anataka kazi ya Mungu, sio kazi yangu, kazi ya Mungu isonge mbele. Hataki kuwa kikwazo wala kuona kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Hataki kuwa kikwazo wala hapendi kuona kikwazo. Na huyu mtu wa namna hii anakuwa ni sehemu ya kazi ya Mungu. Anakuwa ni sehemu ya kazi ya Mungu. Ni sehemu kabisa. Nikitazama kazi ya Mungu, ni sehemu ya kazi ya Mungu. Naionea uchungu kazi ya Mungu. Naionea uchungu kazi ya Mungu. Kwa hiyo lolote nitalifanya, kama ni kwa kuomba, kama ni kwa kutenda, kama ni kwa kufanya chochote, nitafanya, kwa sababu mimi ni sehemu ya kazi ya Mungu. Pia haoni mtu mbadala yake, haoni mtu mbadala yake hata akaweza kutelekeza kazi. Haoni mbadala wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata kama kuna wengi, huwa haoni mbadala wake, hawezi kuona mbadala wake. Yeye amekaa kwenye nafasi, na ndiyo maana tunaitwa kwamba tu viungo katika mwili wa Kristo. Lingine, kuwahurumia watu wenye shida, kuwahurumia watu wenye shida, kuwahurumia watu wenye shida, kuwahurumia watu wenye shida. Mtu wa namna hii hukimbiliwa, kwa sababu nimeona huyu alipokuja alipata suluhu kwake, akaja na huyu akapata suluhu kwake. Mwisho wa siku watu wanaanza kumkimbilia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakukimbilia, lakini wewe yale niliyoyasema nyuma hautatoa utukufu, utamrudishia heshima na utukufu. Kila wakati unajengwa wewe kwa huduma yako hiyo, unajengwa kwa huduma yako hiyo. Lakini ilianza na kwamba kuhurumia, kuhurumia, kuhurumia kuna kufikisha wewe kupata kitu ambacho kinakufurahisha ukifanya. Unaweza kuona suluhu ya tatizo la mtu inapatikana. Takiwa kuwa mnyenyekevu, na ukimtumikia Mungu hutakiwi kuwa na neno na mtu, na ukimtumikia Mungu lazima uwe unaomba Mungu, na ukimtumikia Mungu nilijaribu kuwa namwangalia kila tukikaa, alikuwa ananisimulia, tulitoka huku tukafika huku, ananisimulia na matendo makuu aliyoyatenda Mungu wakati alipokuwa akimtumikia Mungu. Mpaka kanisimulia wanawake watumishi wa Kristo waliowahi kwenda kuhubiri huko milimani huko Morogoro. Hakuna njia, kuna njia za vichochoro. Anasema walitembea wakawatahadharisha watu wa kule. Wakasema nyinyi mnavuka wakati huo, mnapovuka kuelekea huko, wakati wa kurudi mtakuta mvua imenyesha, mito imejaa, hamtapita. Wale watu inawezekana ile tahadhari ilikuwa inazuia kazi ya Mungu pia. Lakini wale wamama walisema kama tunaweza kuvuka kwa miguu tutarudi tena. Walipopanda wakahubiri huko, wameipeleka habari njema kwa tabu huko milimani, wanarudi wanakuta mto umefurika, hakuna kupita, na umefurika kweli, mvua imenyesha. Wakakaa pale wamesimama wanasubiria inakuwaje? Wakasema Mungu, tumekutumikia huko, sasa inakuwaje hapo? Wakati wako pale wanajiuliza uliza na kumwamini Mungu, akatokea mtu akasema mimi nitawavusha. Wakasema unatuvusha hapa? Unatuvushaje? Akasema mimi nitawavusha mmoja mmoja, na kubeba na kuvusha. Wakawa wanafikiria kweli huyu anatania, maji anasema anatuvusha. Akasema mimi nawavusha. Akamchukua mmoja akamvusha kweli kwenye yale maji, akamchukua mwingine akamvusha, akamchukua na mwingine akamvusha. Alipomaliza akapotea. Ndio akagundua alikuwa ni Mungu, sisi tulidhani mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sio kwamba tunasoma mfano. Unajua wakati mwingine funua Biblia kusema nitatafuta mfano. Mimi nimesimulia halisi na watu halisi wa Tanzania waliofanya kazi hapa Morogoro wakienda kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuniambia hao watu walikuwa na maneno ya bla bla, walikuwa na mioyo yao ya bla bla, walikuwa unaweza kutembea na mtu aliye na kinyongo, una kinyongo na mwenzako, useme utafanya kazi kama ile muone Mungu namna ile? Haiwezekani. Lazima uwe na Mungu kweli kweli. Lazima uwe na umtake Mungu, uamue kuwa na Mungu. Yaani Mungu awe sehemu. Lile neno tuliloanza nalo pale mwanzo, anasema Bwana Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Mtu akinitumikia na anifuate. Bwana Yesu wakati anakuja kutukomboa, kuukomboa ulimwengu, wala hakuhesabu kwamba angalia hawa watu madhambi yamewajaa, tena hawa hawa nikiwaambia habari njema ndio wanaonibishia, wananipinga na wanatafuta kuniua. Hakuhesabu. Kusudi ilikuwa ni moja, kuja kumkomboa mwanadamu, na ukombozi lazima utimilike. Dhambi lazima ihukumiwe, shetani lazima ahukumiwe. Sisi kwa jina la Yesu, kwa kazi aliyoifanya pale msalabani, tunampokea Kristo na tunatakiwa kumtii. Bwana anasema mtu akinitumikia na anifuate, na anifuate, anifuate, kumfuata. Lakini anasema nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena akinitumikia Baba atamheshimu. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kuheshimiwa na Bwana, kuheshimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kwa maneno haya, kwa maneno machache nifike mwisho kwa kusema Bwana Yesu ametuita tumtumikie. Hakutuacha hivi hivi. Ametupa msaidizi, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiyo kiongozi chetu pale tunapokuwa na sifa hizi. Roho Mtakatifu, yani wewe sio kazi yako kutafuta tafuta, sio kazi yako kujihangaisha. Roho Mtakatifu yeye yuko ndani yetu kutuongoza. Zile karama za Roho Mtakatifu tunazosoma katika kitabu cha Wakorinto sura ya 12 zinamtaka mtu, zinamtaka mtu. Roho Mtakatifu anataka mtu akae ndani yake amtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Zile karama sio za jinsia fulani, zile karama zinamtaka mtu. Wewe utakapokaa kwenye nafasi yako ukatafuta kuyatenda mapenzi ya Mungu, ukatafuta kumtumikia Mungu kwa bidii, Mungu anakaa ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na zile karama ni kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya wewe kukuwezesha kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Zana za kazi, zana za kazi. Roho Mtakatifu anataka akae ndani ya mtu, akae ndani yetu, tumtumikie. Lakini tukumbuke Yesu ni pendo. Yesu ni pendo. Yesu ni pendo. Yesu ni pendo. Yesu ni pendo, na pendo anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tupendane. Wale wanawake walikuwa watatu, wangekwenda wale wanawake watatu kule mlimani, halafu wanatofautiana. Nataka nikwambie, sijui kama wangevushwa pale au kungekuwa na hukumu ya mmoja hapo, lakini walikuwa wamepatana. Wakapatana, wakaenda huko mlimani, wakafanya kazi ya Mungu, wamepatana. Walipokuwa wakirudi, kwa sababu wamepatana tena, wamepatana na Bwana, ndani yao yuko Roho Mtakatifu, Bwana anawavusha, wakarudi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, tukitaka kulibeba jahazi letu la section ya Temeke kuanzia kanisa la mahali pamoja, tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa kumtii. Tunahitaji kuwa watii, tunamhitaji Roho Mtakatifu, lakini Yesu lile pendo akae ndani yetu. Tugeuzwe, tusije tukavuka kutoka kule tulikookolewa. Tuna baadhi ya baadhi ya vitu ambavyo tulivibeba kutoka kule, zile tabia tukaingia nazo huku, tukadhani kwamba zitamsaidia Mungu kumtumikia. Hapana, Mungu anataka tumtumikie kwa sababu Yesu yeye alikuja atuokoe kwa sababu ya pendo. Aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tuna uzima kwa sababu ya pendo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tumtumikie Mungu kwa sababu tunaye pendo, tunaye Bwana, tunaye Yesu, na Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Upendano wa ndugu, lazima tupendane, tunie mamoja, tusije tukawa na kitu ambacho kilitoka kule kikaingia. Tunatakiwa twende na Bwana na tusiogope. Kwa hilo tutamtumikia Bwana kama jinsi anavyotaka. Na nataka nikwambie, karama za Roho Mtakatifu zinamsubiri mtu, zinataka mtu anayetaka kumtumikia ili upate kufurahi. Wewe unaonaje ungekuwa wewe siku ile umevushwa pale kwenye mto, ukivuka ng'ambo ya mto ukoje? Uko kama vile ulivyokuwa umepanda kule mlimani? Hapana, umebadilika. Unazidi kumwamini Mungu zaidi na unatamani kulifanya jambo kubwa zaidi kuliko lile. Si kweli jamani? Wewe unaonaje umeombea kipofu kaona, utabaki umelala hapo? Si unakazana zaidi? Roho Mtakatifu anataka watu, anataka watu wa kumtumikia. Section yetu ya Temeke mpaka hapa tulipo, nimetaja watu ambao wametutangulia kwa Bwana, walikuwa wanafanya kazi, na wale watu walisababisha watu wakaokoka, wakaja pamoja, walikusanyika kutoka mbali, wakakusanyika pamoja. Sisi leo tumeachiwa jahazi hili, tunatakiwa tulipeleke. Leo section ya Temeke tunaendelea kupunguka, idadi ya makanisa inapungua. Usilale chini, uwe kama yule ambaye yeye anaona ni yeye tu mahali alipo, wala haoni mtu mwingine. Wewe jione wewe ndio unatakiwa kuipeleka section ya Temeke mahali. Bwana Yesu asifiwe. Section ya Temeke ni sisi tunatakiwa tumtumikie Mungu, wala kusitokee badiliko lolote. Wakisema section ya Temeke, wewe unainuka, haleluya, nipo hapa mimi section ya Temeke.
Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio ujumbe kwa makanisa ya section ya Temeke. Makanisa ya section ya Temeke, wanawake mnapokaa lazima patana, sema katika kanisa lako, mimi sisi ndio section ya Temeke. Sio tumepungua, sio sasa tunabadilisha, tunapindua jahazi linaenda kufunikwa hivi. Hapana, tutasonga mbele kama tulivyokuwa tukifanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutasonga mbele. Lakini ikiwa utarudisha mikono yako nyuma, Bwana ana watu. Bwana ana watu. Bwana ataendelea. Bwana ataendelea na mtu ambaye ameamua kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujumbe wangu wa mwisho, tunakwenda kwenye maandalizi ya kongamano letu la section. Naomba tukamtumikie Bwana, tukamtumikie Bwana, tukamwone Bwana. Tunataka tumtumikie. Tumemwona Bwana ule mwaka uliopita, tumemwona Mungu, lakini mwaka huu tunataka tumthibitishe Bwana. Tunataka tumthibitishe. Naomba wanawake tuseme, tunataka tumthibitishe nani? Sema mimi nataka nimthibitishe Bwana katika utumishi wangu, kuanzia kanisani kwangu na section yangu. Amen. Mungu awabariki sana. Naamini kabisa, acha mambo yao, wako hapa. Ninakushukuru kwa mioyo yao ya kupenda, wamesikiliza. Mimi ni mwanadamu, tena mimi ni nyama, lakini wewe Mungu wangu ni Mungu. Wewe unamjua kila mmoja mahali hapa. Bwana Yesu wabariki kwa ajili ya wanawake hawa. Tunataka tukutumikie, tunataka section ya Temeke iende mbele, isonge mbele. Hii kazi yako sisi ndio tumepewa, tumekabidhiwa. Sasa Mungu, simama na wanawake hawa, wanawake watakaoomba na kuomboleza, watakaosimama katika nafasi zao kukutumikia, wasizimie hata mara moja. Asante Bwana, na kurudishia heshima na utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, ni mwaminifu. Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.